Hii nyumba ningekuwa wapi? Ningeomba mnipe muda kidogo tu, sitaki kumalizia wengine. Ninakumbuka kuna mahubiri Pastor Dorcas alikuwa amehubiri hizo siku za huko nyuma, akasema kuna nyakati si dawa zinafuata mtu kana kwamba ni kama Mungu amemsahau, lakini akasema tuwe tukijua upande wa Mungu yeye anakuanga amepanga mambo mazuri mbele yetu mahali tunaelekea. Kwa hakika ndio mpate story yangu. Kuna madamu tulijuana 2007. Nyakati hizo alikuwa na shida, maanake nilikuwa na kibarua, tukasaidiana, akawa ni rafiki. Tulipotaka akuje kwetu akawa ako tayari. Alafu hata alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa ni chief, akanambia huyu ni dadangu ninamjua, alitokanga nyumbani akiwa mdogo sana na alikuwa amepata mtoto akiwa shule. Nyakati zile tulikuwa naye tukapata mtoto. So last year ikielekea mwaka kuisha, huyo mtoto aliletwa kwetu akiwa 17 years. Hiyo ilikuwa ni last year, ilikuwa November. Huyo madamu akaniambia, huyo mtoto kumbuka tulimpata na wewe, na kule Nairobi ni kama atawawa juu anavuta bangi, anatumia madawa ile ya kulevya, anakunywa pombe. Nikamuuliza sasa watakaje, maanake mimi niko na familia na ninaendelea. Akanambia mimi sitaki chochote, hebu mchukue mtafutie shule ambayo ni boarding school, angalau asahau mambo na madawa.
Kwa sababu ya muda, ni nini imeendelea msoja?
Ya sasa huyo mtoto nilipompeleka shule nikamlipia school fees. Baada ya siku 3 akawacha kila kitu shule, akasema anataka kurudi wapi? Ile day school kule South B mahali alikuwa anasomea. Sasa kile kimefanyika, huyo mtoto alifanya kuharibu vitu nyakati zile ametoka shule akaja kwetu nyumbani akaharibu, akausausa vitu, akavunja milango hata ya mama yangu. So mimi nikarudi, maanake nafanya kibarua huku Nairobi, nikarudi Nairobi. Kidogo ule mama hakwenda kuniongelesha. Nilikuja nikapata summon letter, ile barua ya kuhitaji mimi niende kuona chief. Huyo chief ni Roysambu. Roysambu sio location yangu na sio location yake. Hiyo barua kabla sijaenda pale nilikuja kwa pastor. Nikaelezea pastor, pastor akaangalia hiyo barua akaniambia wewe usijali, wewe enda hapo na hata kama ni uwezekano hata huyo chief ataweza tafuta shule. Kwa hakika nilienda, najua nilikuwa niende Monday nikakuja huku. Hiyo siku ya Tuesday nikaenda kule. Pale ndio niliuliza chief, mbona ulinisummon hapa, mimi sio sikai kwa location yako? Akaniambia mama tulijuana ngifanya kazi South B, ngapiwa transfer kuja hapa Roysambu. So alikuwa ameenda kule South B kwa assistant chief akamtuma kwangu, ni kama anataka kuwafanyia counseling. So nilipojielezea vile ilikuwa, akasema hii ni maajabu sana, ungekuwa hujakuja hatungejua story. Huyu mama anasema hujaisaidia huyu mtoto, kumbe mtoto ndiye ako na shida. Na akamwambia sasa, wewe mama, juu ulikuwa umedanganya, juu alikuwa na ndugu yake hapo. Akasema
So jana juzi wamekukamata, walikupeleka wapi?
Friday ingiwa kazini kule Muthaiga, nikapata maafisa wamekuja wakisema uko na makosa, inafaa uende kuelezea. Na majabu ni kwamba pale kuelezea wale maofisa ngawauliza ni makosa gani, wakaniambia nyewe vile umetueleza na huyu mama vile tuko na wewe hapa ni kwa gari hapo parking, sikuwa najua kwa hapo hivyo, walikuwa wawili wa mama. Angawaambia mimi naweza jipeleka, si lazima mnipeleke. Wakaniambia basi itakuwa sawa, tuende pale Muthaiga police station. Na sisi juu tulipigiwa simu, unafaa uripoti pale South B police post, tukuandikie barua usaini, tukurudishe kazini. So tulienda kule, nikiwa pale kwa police post, nikapigia pastor. Pastor akaniambia usijali, wewe ngoja ujue vile watakuambia, hapo hakuna shida. Enyewe nilienda kule, waka type hiyo barua, wakaipiga rubber stamp, wakaniambia sawa, rudi kazini. Singarudi kazini. Ilikuwa jana ndio walikuwa wananiambia niende hapo South B, ambapo nilijipeleka kule. Mwanzo asubuhi nilikuwa niongee na pastor, lakini hatukupatana. Yeye mwenyewe alikuja akanitafuta. Ingawa nimefika South B, kuna askari alikuwa na kesi, nikamwambia nimefika. Akaniambia ngoja hapo, ule mama mwenye alikuwa na kustaki hajakuja.
Wakaja. Vile walikuja, kumbe walikuwa wameongea na ule askari, wanataka hata hiyo siku hiyo ya Friday walikuwa wanataka niende nikae kwa cell hiyo weekend yote. So na jana vile nilienda pale, ule askari akaniambia mimi naona hutaningoja, ninaenda kazi nje. Sasa itabidi nikubook kwa OB uingie kwa cell alafu nikuje baadaye. Nikamuuliza kwa nini mimi nimejileta, unaona nitatoroka kwa nini? Mimi sio mwizi, sijafanya makosa. Lakini yeye na hizo nguvu zake za askari akasema hapana, wewe ingia pale. Mimi nikaingia kwa cell nikingoja. Pasta tuliongea naye wakati alinitafuta akaniambia watu wanataka kukuweka hapo mpaka masaa ya jioni utatoka. Enyewe nilikaa kule mpaka masaa nilikuwa niende kazi ikapita. Ingiwa kule kuna inspector wa hapo alikuwa amesikia hii story, akaja akaniita akaniuliza kwa nini uko hapa hivi? Nikasema huyu mama ndiye angekuja waelezee. Huyo inspector akapigia huyo mama akamwambia hatuwezi haribu kazi na kila mtu saizi anahitaji kazi. Wewe ulikuwa unataka huyu mzee haribu kazi? Akamwambia mimi hapana, sikuwa nataka hivyo, tulikuwa nataka tuongee. Basi akamwambia saizi yuashawekwa kwa cell, nataka kumtoa na cash bill. Namtoa na cash bill na yeye aende zake. So hivyo ndio waliniambia juu sasa umekuwa kwa cell, toa 5,000 cash bill, wewe aende zako, hiyo mambo ingine tutakuja kukupigia simu. Kwa hakika ninashukuru sana pastor, manake hizo raundi zote umekuwa ukiniombea na kuniongeresha. Na nimeona mkono wake, manake hata ile yenye atapanga next mimi najua nitafaulu. Ukiangalia Mungu amenifanyia maajabu.
Amen. Sifa na utukufu kwa Mungu. Umepata hiyo? We, iko? Bado mbona mnachukua muda hivyo? Mwingine wa testimony ushuhuda, pelekea mic haraka haraka. Mbona mnachukua muda? Kwani kutransfer kwa sababu ni shida? Ha?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Mary Moraa. Nina furaha ndani ya moyo wangu. Pastor, Friday nilienda hospitali. Nikapimwa sukari, nikapimwa pressure, nikaambiwa kila kitu imeisha.
Hey!
Nikashukuru Mungu sana kwa.
Ongoja, ongoja. Wewe mwachie mic aongee, anajua kuongea. Tuanze.
Nasema naitwa Mary Moraa mwanzo.
Weka kwa mdomo, eh? Tuanze.
Nienda hospitali.
Tuanze. Unaitwa?
Mary Moraa. Nilienda hospitali Friday.
Tusimame hapa, ni kama hiyo ishiki vizuri hapa.
Nilikuwa hospitali Friday jana hii juzi. Nikapimwa pressure, nikapimwa sukari, nikaambiwa hakuna.
Hey!
Kuna wakati uliniombea hapa, kufika kwa nyumba nikasema naweza acha hii dawa, kumbe na ngoja ikue kubwa. Nikadunga dawa venye natumianga.
Ulikuwa unajitunga sindano?
Sindano kwa tumbo.
Wapi? Ah?
Hivyo ndio nadunganga.
Unadunganga kwa tumbo?
Sasa kufika nikasikia nimeishiwa na nguvu sana. Kumbe nilidunga ile dawa kimakosa, sukari ilikuwa imeisha, hata ikaenda chini kabisa ya kuniua. Kufika hospitali daktari akaniambia usiwahi jaribu kudunga hata siku moja, una ugonjwa ya sukari wala pressure. Pastor, nashukuru. Nashukuru jinsi nilivyo, nashukuru Mungu.
Na umekuwa na sukari miaka ngapi?
Huu ni mwaka wangu wa 5
Ukiwa na sukari.
nikiwa na sukari na pressure.
Na nini tena? Huu ni mwaka wako wa 5 ukiwa na sukari, diabetes na pressure.
Na pressure.
Na ulikuja hapa lini?
Nimekuja hapa hii mwaka, wakati ulikuwa hapa reli, hapo ndio ulinipata.
Oh, ni crusade ya reli.
Crusade ya reli.
Umepona pressure?
Sukari imepona. Nikaambiwa nikijaribu kudunga hiyo dawa nikufa, nitakufa juu imeisha, hakuna.
Juu sukari imeisha, hakuna.
Hakuna kabisa, nisijaribu.
Yesu ni mzuri. We. Sasa hata nyinyi. Nikikwambia Utapona. Sikia, sukari imeisha, presha imeisha, ajidungi tena. Hata wewe leo hiyo ugonjwa hata kama ni ukimwi inaisha leo. Hata usipopiga makofi, ugonjwa wowote uko ndani yako leo, leo sema leo unaisha. Pigia Yesu makofi mazuri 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 mazuri.
Pastor.
Amina. Yesu anasikia vizuri. Miaka 5, pressure, sukari na imepona. Hata ukiniita mchawi nashukuru Mungu. Halo. Testimony, ushuhuda mwingine haraka. Tumeomba na umemwona Mungu.